Maana leo mahubiri ni machache, lakini maombi ni nyingi.
Hallelujah.
Tumoja sema amina.
Amina.
Sababu kuna mahali nimeanza kuona shetani anataka kutupitisha na ni lazima tukatae.
Amen.
Nasema lazima tukatae. Kuna mahali nimeona shetani ameanza kupitisha watoto wetu na ni lazima tukatae.
Amen.
Kuna mahali nimeanza kuona shetani anapitisha nchi ya Kenya na ni lazima tukatae.
Amen.
Hatutangojea serikali ikatae kwa niaba yetu, tutasimama kiimani. Maandiko inasema kila wawili watapitisha chini ya jua kitapitishwa kwa Jehova.
Aha.
Na kwa hivyo siku ya leo kuna kubadilisha maisha, tunabadilisha.
Amen. Hallelujah.
Wandugu na wadada, nimekuja kurealize ukingojea mambo yabadilike haitabadilika. Ni lazima tuchukue nafasi yetu na tubadilishe.
Aha. Amen.
Ufalme wa Bwana ulipitia mapigo na walio na nguvu wanauteka nyara tena.
Aha.
Na siku ya leo kuna vitu tunaenda kung'oa.
Yes. Aha.
Kitu yoyote ya upendi katika maisha yako ni lazima tuweke talaka hapa leo.
Aha.
Kitu yoyote haufurahii katika nyumba yako ni lazima tutaweka talaka hapa leo.
Aha. Aha. Aha.
Hali yoyote ya kimaisha ambayo haikufurahishi, nimetumwa na Bwana nitangaze katika hii madhabahu ya kwamba Jumapili ya leo kuna mashamba ya mashetani tunang'oa.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Kama unaamini sema, my Father, my God, every evil plantation
My Father, my God, every evil plantation in my life be uprooted.
in my life be uprooted. Ng'oka na mizizi yako.
Toka na mizizi yako.
Sema hali yoyote ambayo hainipendezi,
Hali yote ambayo haipendezi, Jumapili ya leo ninaweka talaka na wewe hapa katika jina la Yesu.
Jumapili ya leo ninaweka talaka na wewe hapa katika jina la Yesu. Mmoja aseme amina.
Amina.
Ibada ya leo sio ibada ya kucheka, ni ibada ya watu walio na hasira, watu ambao wanasema enough is enough.
Aha. Aha.
Sitarudishwa mahali shetani amenirudisha tena.
Aha.
Enough is enough.
Enough is enough.
Hii mambo ya kuona mambo ambayo siyapendi katika maisha yangu, ni leo ama ni leo, ni saa hii ama ni saa hii.
Aha. Aha. Ni saa hii.
Sibebani na mizigo ya mashetani tena.
Aha.
Nimekuja kusimama na mtu aliye ndani ya madhabahu hii, nikuambie ya kwamba chochote ambacho haukipendi, chochote ambacho haukifurahii katika maisha, hiyo ni nakiita msitu wa mashetani na inaenda kung'oka.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema yes.
Aha. Yes.
Unganisha mikono yako, mpatie Yesu glory.
Hallelujah.
Evil plantation ni vitu ambao hauzipendi katika maisha yako, hauzifurahii katika maisha yako, na lazima tufike mahali tubebe kitu inaitwa violent faith, violent faith, violent faith, violent faith, violent faith, imani ya kusukumana. Are you here somebody?
Amen. Yes.
Imani ya kusukumana.
Aha.
Nimekuja kurealize tukikaa chini tungojee mambo ibadilike, mambo haitawahi badilika.
Aha.
Na sisi tunataka mambo ibadilike, na ni wakati wa imani ya kusukumana, imani ya kung'oa vitu vyovyote ambao hatufurahi katika maisha.
Mm. Aha. Aha. Aha.
Hatutangojea zing'olewe kesho.
Aha. Ah.
Inua mikono yako, sema every evil foundation, where are you now?
Every evil mountain, where are you now?
Be uprooted.
We are uprooted.
Be uprooted in the name of Jesus.
We are uprooted in the name of Jesus.
Bwana amenipatia revelation na ni vizuri unisikize. Bwana ameniambia kwamba kuna wapandaji ama wapanzi ambao kazi yao ni kutupandia mambo maovu, mambo maovu. Sisi hatuna habari, tunafikiri ni Kenya inakaa hivyo, tunafikiri ni Ukambani inakaa hivyo, tunafikiri ni kwetu kunakaa hivyo, kumbe hata sio kwetu kunakaa hivyo, kumbe hata sio Kenya kunakaa hivyo. Ni mashetani, ni maroho, ni wachawi ambao kazi yao ni kutupandia vitu ambao hatupendi. Na let me talk to somebody here, maana Bwana amenituma akaniambia kama wana uwezo wa kupanda, tuna uwezo wa kung'oa.
Aha.
Tuna uwezo wa kung'oa.
Aha.
Nasema tuna uwezo wa kung'oa. Kama ni laana wamekupandia, tutang'oa.
Aha.
Kama ni magonjwa wamekupandia, tutang'oa.
Yes. Ing'olewe.
Nakuambia leo tunang'oa mpaka tunang'oa korona. Na hiyo korona tunaipandia kwa waganga na kwa wachawi.
Aha. Amen.
Hapa ni Gosheni. Na Gosheni hata chawa hawakufika.
Aha. Aha.
Gosheni hata kuchura haikufika.
Aha.
Hapa ni Gosheni ya Jehova. Nimetumwa na Bwana nitangaze, kama kuna kitu walikupandia,
Aha. Yes.
Karatasi ya msichana wake ambaye anaitwa KMTC. Ile iliumiza moyo wangu sana kwa huyu mama, ni kwa sababu wale ambao huyu mama anasema baada ya mtoto wake kuitwa KMTC, kila mlango wanabisha wapate hela, hawajapata. Msichana anastahili kuwa ameingia March ambayo ndio hii inaisha wiki hii, na hajajoin KMTC. Wale mnajua kuingia KMTC hapana machezo, inakuwa ni kazi na kazi nusu hapo, si kawaida kuingia pale, lakini barua ako nayo, lakini pesa ipatikane. Basi nikamwambia shida sio KMTC, shida sio masomo, shida ni kitu ambacho mlipandiwa katika anga yenu. Nilipoanza kumwombea yale maroho yakasema hata hatujaingia juzi, tuliingia huyu msichana akiwa standard 8 na tulitaka kumunyonga. Kwa hivyo amebebana na hiyo kitu tangu akiwa standard 8 mpaka akamaliza form 4 na sasa amekuwa mtu mzima. Nimetumwa na Bwana nitangaze, haijalishi walikupandia nini, leo itang'oka.
Aha. Aha. Ing'oke.
Nasema leo itang'oka.
Ing'oke.
Tung'oe tusing'oe, ing'olewe ising'olewe.
Tung'oe. Ing'olewe.
Sema my Father, my Redeemer, kila pando walionipandia leo tunaing'oa.
My Father, my kila pando leo tunaing'oa.
Sema ng'oka.
Ng'oka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yeah.
It is painful kubebana na vitu ambao haujui ziliwekwa kwako lini na haujui ziliwekwa na nani. Very painful. Na kama unaona maisha inakaa hivyo, kumbe hiyo sio maisha. Kumbe ni vitu walikupandia na zikamea, zikaota, zikamea na zinakusumbua. Ni vitu ambao walikupandia, wewe hauna habari. Mwanamke huyu na watoto wake wanasumbuka tu. Yule mchawi anasema nimekasirika, maana huyu mama anajiringa na wasichana wake. Yaani kuna watu ambao waliona uko na watoto wazuri na wakasema ya kwamba wale watoto hawatakusaidia, na wakapanda vitu vituko katika maisha. Bwana amenituma ning'oe vituko.
Aha.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, kila pando la mashetani iliyopandwa katika maisha yangu
My Father, my God. Kila pando la iliyopandwa katika maisha utatoka leo katika jina la Yesu.
itatoka leo katika jina la Yesu. Are you here somebody?
Yes.
Tulikuwa tunaombea kijana mwingine, a very good boy, young boy. I think ako primary ama secondary school, a very young man. Walimpandia uganga kwa mawazo asisome. Yeye hana habari, anasukuma tu na maisha. Ajui ya kwamba anasukuma vitu ambao imetolewa magurudumu na shetani. Ajui, hana habari. Anatembea tu. Kumbe walimweka mauganga kwa kichwa. Anasema kusoma anashindwa. Anapenda lakini anashindwa. Leo nimekuja tung'oe pando zote za mashetani.
Aha.
Hey, are you here somebody?
Yes.
Unaanza kuwa wakati ninasema kung'oa pando haujui ni nini. Wacha nikupatie tu definition ya evil plantation in your life. What is evil plantation? Evil plantation. These are things that irritates your life. Hizi ni vitu ambao vinachukiza maisha yako. Sijui kama kuna mtu ako hapa anasema, man of God, mimi niko katika hii hali lakini ninachukia hii hali. Mimi sipendi hii. Hiyo ndio inaitwa evil plantation. Things that irritates your life. Uko nazo, umeshindwa kuziachilia ama umeshindwa kutoka katika hizo vitu, lakini zinakuchukiza, zinakuirritate. Anything that is irritating you, it is going to be uprooted today in Jesus' name. Amina yako ni kidogo sana hiyo.
Amen.
Evil plantation, these are evil behaviors. Evil behaviors that you totally disagree with them in your life. But it is kind of you have nothing to do. It's total behaviors. Ni tabia unazipata nazo, lakini unashindwa kuziachilia. Licha ya kwamba unajua hizi tabia si nzuri. Kuna watu ambao wanabebana na ulevi, wanabebana na ukahaba, wanabebana na vitu sigara, wanabebana na behaviors ambao inside them ama katika familia zao wanajua hiki kitu hatutaki, hata wao wenyewe wanajua sitaki. Sijui kama umewahi kutana na mlevi anakuambia nisaidie kwa vyovyote vile niwache pombe.
Ameshindwa kuiwacha. Inaitwa evil plantation. Na wengine hapa tuko hapa, kuna tutabia ndani yetu tunaweza kuwa hatujulikani na mtu, lakini wewe ukapendi, na unajua watu hawajui, lakini hata wewe haukapendi, na unaombanga si mara moja ama si mara mbili, umeomba ukimwambia Bwana niondolee hii kitu, lakini haijawahi toka. Leo Bwana ametupa mafuta.
Amen.
Nasema Bwana ametupa mafuta.
Aha.
Every evil plantation.
Aha.
Oh my God, sema fire.
Fire.
Evil plantation in your life, evil behavior in your children, in your wife, in your husband, evil behavior in your children, come out, be uprooted by fire in the name of.
Fire. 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 Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. Are you here, somebody? What is evil plantation?
Yeah.
These are plantations which are represented by jealousy in your life, unforgiving, bitterness. Hizi ni vitu kama wala watu ambao they have a lot of jealousy. Unajua hata jealousy ni mbaya, imehubiriwa. Bitterness, kutosamehe, mpaka unajua kutosamehe ni kubaya, lakini wewe umeshindwa kuachana nayo. Una hasira. Hata watu wanakuja wanakukalisha chini wanakuambia hii sio Biblia, mpaka unajua hiyo sio Biblia. Lakini maskini wa Mungu, mama, mzee, hii kitu ni vile watu hawakuelewi, umeshindwa kutoka kwa hiyo kitu. Umeshindwa. Inaitwa evil plantation, jealousy, bitterness, unforgiving. It is in you. Imekuarrest mpaka unafika mahali unasema kai, sasa nakasirika kwa nini? Unakasirishwa na vitu ambao hata asingekukasirisha. Inaitwa evil plantation. Inua mikono yako, sema every evil plantation
Every evil planet is uprooted in the name of Jesus.
be thou uprooted in the name of Jesus. Evil plantation is the unproductive life you are experiencing. Unproductive life, maisha yasiyo na kuzalisha neema, maisha yasiyo na kuzalisha baraka, maisha yasiyo na kuendelea, maisha yasiyo na kuona mambo mazuri. Unproductive life. Unakaa maisha ambayo haina kitu nzuri. Umekaa miaka 10 hakuna kitu kizuri umezalisha. Umefika mahali unashindwa. Wewe unaona watu wanaendelea, wewe umekwama mahali pamoja. Ni roho ya kukwama, ni hali ya kukwama mahali pamoja. Watu wanafanikiwa, watu wanaendelea, watu wanasonga. Wewe pia unataka kusonga lakini hausongi. Wewe pia unataka kuendelea lakini uendelei. Inaitwa evil plantation.
Aha.
Wangapi wanasema ing'olewe?
Niko hapa.
Sema evil plantation.
Evil planet, where are you now?
Where are you now? Come out.
Come on.
Be uprooted in the name of Jesus.
Be uprooted in the name of Jesus.
Evil plantation is the spirit of backwardness. Evil plantation ikiwa ndani ya mtu, hiyo msitu ikipandwa kwako inaitangwa roho ya kurudi nyuma. Na kuna watu wako hapa, ngia ya kusonga mbele ilitolewa, waliwekwa ngia ya kurudi nyuma. No matter how they try to work hard in this life, no matter how busy they are, no matter how they try to utilize whatever they have to progress, wanarealize ya kwamba wanarudi nyuma, ama wanaenda hatua mbili mbele, wanarudi tena hatua tano nyuma. Hiyo roho nimekuja kuikausha kabisa katika maisha yako.
Amen.
Sema roho ya kurudi nyuma.
Roho ya kurudi nyuma.
Where are you in my life now?
Where are you in my life now?
Be uprooted.
Be uprooted.
Na ninasikia katika roho yangu niombee watu wawili wako hapa, niwaweke ngea ya kusonga mbele, niwaweke ngea ya kusonga mbele, niwaweke ngea ya kutembea mbele.
I receive. Amen. Aha.
Kama ninaongea juu yako, piga makelele zaidi ya jirani yako.
Hallelujah.
Watu walio na roho ya backwardness mpaka imefika mahali you don't see whether you can move forward. Let me tell you, nikimalizana na wewe leo, uking'oa leo utakuwa umeng'oa nanga.
Amen.
Leo ni kung'oa na tunang'oa nanga.
Amen.
Sema kung'oa na kung'oa nanga.
Kung'oa na kung'oa nanga.
Tutawang'oa na sisi tutang'oa nanga.
Tutawang'oa na sisi tutang'oa nanga, tutazing'oa kila misitu ya mashetani
Sema tutazing'oa kila misitu ya mashetani na sisi Evil plantation is that feeling in your heart about you feel deep inside you know that things are not right. Watu wataona umecheka, watu watakuona umevaa vizuri, watu watakuona unatabasamu, lakini ukiachwa peke yako kuna kakitu kanakuambia mambo si mazuri, mambo si mazuri. Ukiwa mbele ya watu hauna shida, watu hata hakuna kitu wanaona, lakini wakati unajifungia kwa nyumba kuna kakitu kanakukumbusha, mzee, mambo si mazuri, mama, mambo si mazuri, kijana, hapa kwenu mambo si mazuri. Kuna kitu nakukumbusha tu, inakuambia tulipandwa hapa to make sure ya kwamba you will never settle. Tulipandwa hapa to make sure ya kwamba hautafurahia maisha. Kazi yetu ni kuja na kukuambia kwamba mambo si mazuri. Wacha nikuambie, tukimalizana na wewe leo, kitu yeyote inakuambia mambo si mazuri inang'olewa.
Amen.
Nasema inang'olewa.
Ing'olewe.
Hautalala na hofu tena, hautalala na hofu tena.
Aha. Yes.
Masaa ya kuhangaika kimoyomoyo inakwisha leo.
Aha.
Nasema masaa ya kuhangaika kimoyomoyo, kimoyomoyo, masaa ya kuhangaika kisirisiri, hiyo kutomendiwa kisirisiri, hiyo tunaing'oa siku ya leo.
Aha. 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 Aha.
Sijui ni wangapi wanasema ing'olewe.
Ing'olewe. Niko hapa
Sema kuhangaika kisirisiri, kuteseka kisirisiri, be uprooted.
kuhangaika kisiri, kuteseka kisirisiri, be uprooted, kuteseka, fire, kuhangaika, fire, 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 Jesus.
Oh, atumie fire. Oh yes, chuma moto. Oh yes, oh yes, in the name of. Kuna watu shetani amewaweka ka prison, private prison, private prison. Wakati tuko na wao hapa, they are good. Wakati sisi watu tunabeba imani, tukitoka kwao wanarudishwa prison na wanazungushwa hivi, wanazungushwa hivi, ndio blood pressure inuke. Wanazungushwa hivi, wanazungushwa hivi, ndio wafanye decision ambao haziwezi kuwasaidia. Inaitwa private prison. Watu ambao wamefungwa kajela kiali yao, na hakuna mtu anaweza kuwaelewa, wao ndio wanajielewa. Lakini wakifika kwa ibada ya leo na mhubiri aongee hivyo, wanajijua ya kwamba huyo mtu ni mimi. Na kama ni ya kung'oa, sasa wanajua ya kwamba masaa ya kung'olewa ni saa hii.
Aha. Hallelujah.
Nasema masaa ya kung'olewa ni saa hii.
Aha.
Sema every private prison
Every private prison fighting my life, break with your word, crush by fire, be uprooted.
fighting my life, break with your walls, clash by fire, be uprooted in the name of Evil plantation.
Jesus.
They are personal weakness, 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 maunyonge, maunyonge ndani ya watu, maunyonge ambayo haikwishi. Unaamka hivi unasikia mwili haina nguvu, unajisikia si wewe, unasikia akili yako iko haina mafikira, haikuletei anga ya kusonga mbele. Personal weakness, mtu weak, hakuna kitu unaweza kufanya, biashara inakushinda, kila kitu inakushinda. Can I talk to somebody?
Yeah.
You can do all things through Christ who strengthens you.
Amen.
You can do all things.
Hallelujah.
Angalia jirani yako mwambie you can do all things.
You can do all.
Hiyo weakness tunaing'oa saa hii.
Hiyo weakness tunaing'oa.
Are you here somebody?
Yeah.
Wanajaribu hii wanashindwa. Wanaajiriwa hii wanashindwa. Tulikuwa na kamsichana kamoja tulikuwa tumekaajiri nyumbani kwa nyumba yetu. Kanashindwa. Yaani unashindwa mpaka hata kuosha vyombo tu, mpaka unashindwa wewe unaweza kufanya kazi gani? Na si kupenda kwake, ni personal weakness in the body. Amen.
Amen.
Weakness. Watu wako na weakness. Katika ndoa kuna weakness. Unasikia mapenzi ya boma imekwisha, mapenzi ya mzee, mapenzi ya mke imekwisha, mapenzi ya watoto imekwisha. Weakness in the family, weakness in your life, weakness in your spiritual life, weakness ambayo inakushinda kuomba. Watu wanashindwa kuomba, watu wanashindwa. Weakness. Sema ing'olewe leo.
Ing'olewe leo.
No matter where weakness is hiding, whether it is in your marriage, Whether it is upon your children, whether it is in your finances, no matter where it is, it is hiding, it is going to be uprooted.
Uh-huh.
It is going to be uprooted.
Amen. Amen.
Wekelea mikono yako, sema weakness in my body, weakness in my spirit, weakness in my mind, weakness in my business.
Weakness in my weakness in my weakness in my mind, weakness in my business.
Where are you?
Where are you?
Come out!
Come out!
Command it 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 out!
Come out!
Are you here?
Yes!
Sema fire!
Fire!
Personal weakness. You are weak even to express yourself. Are you here, somebody?
Yes.
Weakness. Demonic plantation. Walikupandia wakajua hiyo kama Apostle Meshack hata nenewa na Mungu kuhusu hiyo, tutakumaliza na hiyo. But it is too late for them. It is too late for them.
Hallelujah.
It is too late for them.
Amen.
It is too late for them.
Aha.
I say it is too late for them.
Aha.
Are you here, somebody?
Truly. Yes.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my
Every personal weakness, come out!
every personal weakness. Come out.
Come out!
Come out.
Come out!
Come out.
Unajua kuna watu wako na weakness ya kuvaa. Weakness. Kuna watu wako na weakness hata ya kuingia ndege. Anakuambia mimi siwezi ingia ndege. Shetani tu alikupandia hiyo na akajua as long as hakuna mtu anaelewa, it will one day kill you. But it is too late for them. Because today every evil plantation
Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted.
sema be uprooted.
Be uprooted.
Ninatabiria watu wanne wako hapa ya kwamba ukiondoka nyumba hii, you will be a totally different person.
Amen.
There is a new spirit coming to your life. A spirit of hero.
Aha.
A spirit of hero.
Aha.
A spirit of a champion.
Aha.
There is a spirit coming in your life to replace every weakness in your life.
Hallelujah. Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Receive courage from the Lord.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Evil plantation, there are sickness and diseases which defy medicine in your body. Ni magonjwa ambao unaweza itibisha miaka nenda miaka rudi. Juzi kulikuwa na mwingine alikuwa na hiyo yako na ikapona, yako imekataa. Kuna mtu nilikutana na yeye akaniambia, mtu wa Mungu, mimi kuzaliwa kwangu mpaka saa hii na niko na miaka kama sijui 30 ama 40, homa haikuishi, homa haikuishi. Inaponaka siku moja inarudi kesho. Inapona. Na watu wanatembea tembea huku yao imewashika na ikapona. Yeye haponywi. Inaitwa magonjwa ambao yanakataa matibabu. Magonjwa. Na si lazima kikuwe ni kigonjwa kikubwa. Inaweza kuwa ni kuumwa na kichwa ambao miaka yako yote unajua unaumangwa na kichwa. Inaitwa evil plantation. Unakunywa kapanado kanazima saa hii. Kana inangojea after 4 hours inaamuka tena. Inaweza kuwa ni nose bleeding. Wewe tu unakaa kaa nose bleeding ndio hiyo inainuka. Mambo ambao magonjwa ambao yanakataa madawa. Magonjwa ambayo yanakataa inaitangwa evil plantation. Na huwa haitoki wakati wa maombi ya kawaida. Huwa inatoka wakati inasikia imeexposiwa. Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Kuna tumapepo hatuwezi kutoka mpaka tusikie yule mhubiri anahubiri ameexpose, ametumulika. Na leo nimekuja kuimulika.
Aha.
Sijui kama unaisikia nikiimulika wewe.
Aha.
Leo nimekuja kuimulika.
Imulikwe.
Mimi ninaimulika leo.
Imulikwe.
Inatoka.
Itoke.
Hiyo tumagonjwa tunatoka.
Aha.
Nasema tunatoka.
Aha.
Leo ni kung'oa na kung'oa nanga. Nasema tunawang'oa na sisi tunachomoka.
Amen. Hallelujah.
Kama unaamini sema kila magonjwa ndani ya mwili wangu, out by fire, be uprooted by fire.
Kila magonjwa ndani ya mwili wangu out be uprooted by fire.
Hey, am I talking to somebody?
Yeah.
Na kuna tu vitu mpaka watu wamezoea as if it is part and parcel of their life, but it is an evil plantation.
Evil plantation, this is death in one's life that cannot be, I mean, ni madeni ndani ya maisha ya mtu ambao haiwezi kabisa. Hata tukakuja tukukilie hiyo deni uko nayo saa hii, utakuta tukimaliza wiki nyingine mbili una deni nyingine. Hata ukasaidika saa hii. Do you know kuna watu wana pesa lakini bado wako na madeni? Na hakuna maisha mabaya kama hayo ya kupandiwa roho ya madeni. Tumoja sema amina.
Amina.
Hakuna pepo mbaya kama hiyo. Kuna watu hata mkipata kazi, kuna watu wako na kazi lakini bado wana madeni. Kuna watu wanakula vizuri, wanakaa vizuri, lakini hauwezi kukaa bila madeni. Mimi ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hautakuwa na madeni tena.
Amen.
Nasema madeni ni ugonjwa.
Aha.
Kuna watu walikufa kwa sababu ya madeni.
Aha.
Afadhali ukuwe na shilingi 10 na ukule hiyo na ushibe, kuliko ukuwe na 100,000 lakini ni madeni.
Hallelujah. Aha.
Inua mikono yako, sema roho ya madeni ninakuchomoa katika jina la Yesu.
Roho ya madeni ninakuchomoa katika jina.
Be uprooted in the name of Jesus.
Be uprooted in the name of Jesus.
Hallelujah. Kuna watu they cannot live without madeni. At the end of it, kuna mahali wanadaiwa. Kuna mahali wanadaiwa. Kuna mahali, kuna mtu anawasukuma amukurudisha pesa. Kuna mtu all the time tu, kuna mtu anawasukuma. Kama sio mtu ni Safaricom. Wamefululiza, wako kwa M-Shwari, wako kwa Mtala, wako kwa hii, wako kwa hii. Katika buchari wamekopa, katika kwa duka wamekopa, wamekopa credit, wamekopa kila kitu. Inaitwa evil plantation. Hakuna maisha mazuri kukaa bila madeni. Usipende madeni tena.
Amen.
Afadhali ukule chakula haina chumvi, lakini kuliko ukule ikiwa na chumvi na madeni.
Aha.
Afadhali ukunywe chai isiyo na sukari.
Aha.
Afadhali ukae na uwezo wako, uwezo wako wa 100, uwezo wako wa 200, na uimprove kutoka 200 uende 300, kuliko ukae uwezo wa 50,000, 50,000, na sio uwezo wako, ni uwezo wa madeni.
Amen. Aha. Hallelujah. Aha.
Usitamani madeni ya kusaidie. Kuna watu wako hapo wamesaidiwa na madeni.
Aha. Aha.
Saa hii wanasikia wako na 50,000, wako na 20,000, wanasikia wako na biashara, lakini wamesaidiwa na madeni.
Aha. Aha. Aha.
Bwana akufungue kutoka kwa madeni. Maandiko inasema hatutakopa bali tutakopesha.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Liwe na liwalo kuanzia leo.
Aha.
Kama unanisikia, roho ya madeni inang'olewa.
Aha. Ing'olewe.
Ing'olewe ising'olewe. Are you here somebody?
Ing'olewe. Yes.
Na ukimalizana na hiyo deni unalipa, usikope ingine.
Amen.
Usikope ingine.
Amen.
Kama ni kuosha nguo bila sabuni, osha. Osha mpaka roho yako izalishe sabuni.
Hallelujah.
Hey.
Amen.
Kama ni kukaa bila mavazi mazuri, kaa bila mavazi mazuri, roho yako izoee, imani yako izalishe anga. Hakuna kitu kizuri kama kujichomolea kisima.
Amen. Hallelujah. Ah.
Angalia jirani yako, mwambie chimba kisima cha baraka wewe.
Chimba kisima cha baraka.
Wacha kupewa maji na watu wengine.
Wacha kupewa maji na watu wengine.
Angalia jirani yako, mwambie kama ulinikopesha, raundi sitakopa kwako tena.
Kama ulinikopesha, raundi sitakopa kwako.
Utakuta nimekomaa.
Utakuta nimekomaa.
Haleluya!
Amen.
Sema roho ya madeni out.
Roho ya madeni. Ah.
Haleluya!
Amen.
Nisikia mtu mwingine aliniambia juzi, watu wamekopa mpaka hata majini imeanza kukopa. Hata majini imekopa. Yaani watu wamekopa mpaka majini, hata majini imeanza kukopa. Nikasema afadhali majini ikope lakini sio mimi.
Amen.
Alama enda kwa majini nyuma manete majini madhalelwe. Haiya. Majini maibesa, hii majini madhalelwe pia. Wiko mundu wiko za majini yake wanduweke, wana majini maiko bete. Majini me madhalelwe. Niko thuku, lakini alama kwa Yehova niko seo. Na walabe kino watu wandie tukua pio mundi.
Hallelujah. Amen.
Nasema tunang'oa kabisa. We don't live by the economy of this nation.
Ing'olewe.
We live by the economy of the kingdom of God.
Aha. Aha.
In the kingdom of God there's no lack.
Aha. Aha.
Angalia jirani yako, mwambie ninang'oa na kung'oa nanga.
Ninang'oa na kung'oa nanga.
Sema every evil plantation, come out.
Every evil plantation, come out.
Come out.
Come out.
What is evil plantation? These are challenges which makes you to feel helpless when you confront them. These are evil challenges.
Ni vitu ambao zikikuondolea macho unasikia nguvu zimeisha, unasikia huna nguvu tena. Ni hali ambayo ikiinuka unasikia helpless, ikikuattack unasikia helpless, unasikia kwisha mimi, kwisha. Hata watu wakijaribu kukutia moyo unaona tu ni kama wanapiga makelele, wananitia moyo ya bure tu. Mimi hii kitu ikiinuka, kama mtu wale watu wanashikwa na kifafa, anakuwa helpless. Helpless, kitu inakuja tu, hajui inamwangusha namna gani, hajui inamcontrol namna gani, anafanya kuambiwa ilikushika ikakuumiza huku, ikakuumiza huku na ikaenda. It makes you to feel. Hiyo ndio inaitwa evil plantation. Something when it confronts you, you are helpless. You are helpless. Can I talk to somebody?
Yeah.
Hiyo kitu katika maisha yako tunang'oa.
Ing'olewe.
Nasema inatoka.
Amen.
Hautawahi feel helpless again.
Aha.
Kama huyu ni Mungu amenituma katika maisha ya mtu leo, natabiri kwa upako wa neema, kwa upako wa mafuta, ya kwamba kila challenge ambayo inakufanya ukuwe helpless, hiyo ndio inaitwa evil plantation na ninaing'oa.
Aha. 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 Aha.
Nasema inang'oka.
Ing'olewe. Ah.
Sema my Father, my God, every evil plantation in my life be uprooted, be uprooted in the name of Matthew 13:24 to 25.
My Father, every evil in my life be uprooted. Be uprooted. Jesus.
The kingdom of heaven is like a farmer who planted good seed in the field, but that night, as workers slept, his enemy came and planted wheat among the wheat, then slipped away.
Yesu akawaambia watu mfano mwingine.
The Matthew 13:24 to 25.
Yesu akawaambia watu mfano mwingine.
Aha.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri
Ufalme, sisi tuko ndani ya ufalme. Ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye alipanda mbegu nzuri
katika shamba lake, lakini watu wakiwa wamelala,
katika shamba lake, lakini watu walipokuwa wamelala,
adui yake akaja
adui akaja.
akapanda magugu.
Ndio hiyo sasa unasikia nikiita evil plantation, evil plantation, evil plantation, evil plantation. Kuna vile shetani akikuangalia aone nimekupandia baraka, huwa anarudi tena yeye anapanda ya kigugu, anapanda kisilani, anapanda. Na maandiko inasema ya kwamba ngano ilipokuwa inamea, hata ile uchafu nayo ikamea. Lakini hiyo uchafu, hiyo magugu haikupandwa na Mungu. Hiyo magugu ndio ilipandwa na wachawi, waganga na washirikina. Inua mikono yako, sema my Father, my God,
My Father, my God,
kila uchafu katika maisha yangu ng'olewa katika jina la Yesu.
kila uchafu katika maisha tolewa katika jina la Yesu, tolewa katika jina la Yesu.
Ng'olewa katika jina la Yesu. Matthew 15:13 inasema hivi, Jesus replied, every plant not planted by my heavenly Father will be uprooted.
Lakini yeye akawajibu,
Lakini Jesus, somebody say Jesus.
Jesus, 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 Jesus.
Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. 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 Hallelujah.
Amen.
Lakini Yesu akawajibu akasemaje?
Kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni hakupanda
Chochote ambacho kiko ndani yako na hakikutoka kwa Mungu
utang'olewa.
itang'olewa.
Aha.
Ayayayayayaya. Kila mmea, every evil plantation ambayo iliota na ikamea katika maisha yako, siku yake ya kung'olewa ni leo.
Aha. Amen.
Nasema ni leo.
Ni leo.
Siku yake ya kung'olewa ni saa hii.
Aha.
Yesu akasema, yes, Jesus has given us right authority and Jesus has licensed us to uproot karabasoko ya laba, to uproot every evil plant that our heavenly Father did not plant in our life.
Aha. Aha.
Jiangalie, tusema kila mmea katika maisha yako
Kila mmea katika maisha uliopandwa na shetani,
uliopandwa na shetani, sasa masaa ya kung'olewa ni saa hii.
sasa masaa ya kung'olewa ni sasa.
Ng'oka,
Kifungo, kila magonjwa, kila kuhangaika, roho ya asili, roho ya jini, roho ya
kila magonjwa, kila kuhangaika, roho ya hasira, roho ya jealousy, roho ya kutofanikiwa, roho ya kutoenda mbele, kisirani katika maisha, roho ya uoga, ndoto mbaya, madeni, magonjwa yaliyojificha.
roho ya kutoenda kisirani, roho ya uoga, mareni, magonjwa yaliyojificha.
Be uprooted!
Be uprooted, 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 be uprooted.
Uprooted! Yes! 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 In the name of
Jesus.
Wewe si punda ya shetani. Na nimesema ibada ya leo ni ya watu waliokasirika.
Amen.
Ni ya watu ambao wamekasirika, ambao wamesema siondoki nyumba hii nikibeba mzigo wa shetani tena.
Ah.
Kama Yesu alisema ing'olewe, basi ing'olewe.
Amen. Hallelujah. Ah.
Sema Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Jeremiah 10, Jeremiah chapter 1 verse 10. Jeremiah chapter 1 verse 10. See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms to root out Kalabakus Kalabiani.
Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme.
Leo kumbe kuna mataifa na kuna falme ambao ziliingia kwa system yetu na zikajishikanisha na sisi na ikakaa ni kama part of life. Kumbe it is not part of life. Mungu anakuambia leo nimekupatia mamlaka, leo nimekupatia authority. Jesus has given us license.
Hallelujah.
Jesus has given us right and authority to root out.
Aha. Amen.
Leo nimekupatia mamlaka.
Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa.
Iya. Angalia jirani yako mwambie tunang'oa.
Tunang'oa.
Tukiweka pale nje tunaibomoa.
Tukiiweka pale nje tunaibomoa.
Tunaikanyanga kanyanga na tunaichoma na moto.
Tunaikanyanga na tunaichoma na moto.
Sijui kama kuna watu wako tayari leo.
Niko tayari.
Maana nasema nimekupa mamlaka leo. Inaanza na kusema leo. That means is today.
Aha.
Wangapi leo wako uhai hapa? Wangapi nimeona watu hawako uhai. Lakini kuna mmoja nimeona Kwa hivyo nyinyi mko uhai leo.
Yeah.
Basi hiyo neno imekuja kutimia leo.
Aha.
Imekuja kutimia kwa wale wako uhai leo.
Amen.
Sema leo nimepatiwa mamlaka ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza katika jina la Yesu.
Leo nimepatiwa mamlaka ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
My God, nimekupa mamlaka ya kung'oa, mamlaka ya kuharibu,
Mamlaka ya kuharibu na kuangamiza,
mamlaka ya kuharibu na kuangamiza.
mamlaka ya kujenga na kupanda.
Na hapo hapo tukimaliza kung'oa mahali walikuwa wamepanda mimea yao, tunapanda baraka.
Haleluya.
Can I help you? Unajua kwa nini mtu wa Mungu anaweza kunena baraka kwako na ikose kutendeka? Mtumishi wa Mungu anaweza kutabiri na akuwe 100% accurate in the spiritual realm, lakini hiyo muujiza ikose kutendeka. Sababu hapo ametuma apande kumemea ingine. Walitanguliza wakamea. Na shetani all the time anajitangulizanga. Kabla ya Mungu ijakuja, shetani ndio huwa anatangulia. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kwa hivyo mtu wa Mungu anaweza akakunenea baraka. Hata wewe Mungu anaweza achilia tu baraka kwa anga yako na ikosa kumanifest. Maana hapo ingeingia kulimea mmea mwingine. Tumoja aseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sijakusikia vizuri. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila mmea shetani alipanda katika maisha yangu na ing'oke siku ya leo katika jina la Yesu.
Kila mmea shetani alipanda katika maisha yangu na ing'oke siku ya leo katika jina la Yesu.
Niko hapa nitangaze mipango yoyote ya shetani amepanga kwako ama amepanga kwa Wakenya, haitatimia.
Amen.
Haitatimia.
Amen.
Haitatimia.
Amen.
Nimekuja kusimamisha shetani kwa niaba ya Jehova.
Aha.
Bwana amenituma akaniambia, enda kwa niaba yangu, hubiri na utangazie watu wote ambao wanasikia.
Aha. Aha. Aha.
Mipango ya shetani haitatimia.
Amen.
Mipango ya shetani haitatimia kwa nyumba yako.
Aha.
Nataka ukiondoka hapa uende ukamchekelee shetani huyo ambaye alikuwa ameamua kukamata watoto wako.
Aha. Aha.
Umwambie it is too late.
It's too late.
It is Wangu, waambie wakati wa machozi umekwisha, wakati wa maombolezo umekwisha.
Aha. Aha. Aha.
Haijalishi ni watu wangapi wanaomboleza, kwako hautaomboleza.
Aha. Aha.
Haijalishi ni watu wangapi kwao uchumi ni mbaya, yako haitakuwa mbaya.
Aha.
I wish I can talk to somebody here.
Yeah. Talk to me.
Bwana amenituma katika hii madhabahu nitangazie dunia mzima ya kwamba kila pando ya shetani aliyokuwa amepanda kwa watu wake inaanza kukauka na mizizi yake.
Aha. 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 Aha.
Korona inakauka na mizizi yake.
Aha.
Nasema korona inakauka na mizizi yake.
Aha.
Hautaisikia kwa hema lako, hautaisikia kwa watoto wako, hautaisikia kwa kanisa lako, hautasikia mahali popote.
Aha. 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 Aha.
Nimetumwa na Bwana nikuje kukanusha habari mbaya, habari ambazo walikuwa wamepandia watu, habari za hofu na mahangaiko.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema yee.
Yeah.
Sema, my Father, my God, every evil plantation be thou uprooted, be thou uprooted.
My Father, my God, every evil plan be thou uprooted, be thou uprooted.
Sema ng'oka, sema ng'oka katika jina la Yesu.
Ng'oka, ng'oka, katika jina la Yesu.
Bwana amenituma mchana wa siku ya leo nikuambia there is anointing of turnaround.
Aha,
Kuna mafuta ya kuzunguka zunguka.
aha, aha,
Shetani amekuangalia miaka mingi, raundi hata kupata tena.
aha, aha,
Bwana amenituma nikubadilishie PO box. Bwana amenituma nikubadilishie address.
aha, aha,
Bwana amenituma nibadilishe namba yako, ya kwamba mahali wamezoea kukupata, wakija raundi hii hawakupati tena.
aha, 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 aha,
Nasema hawakupati tena.
aha.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, evil plantation, come out, come out, come out, come out.
My Father, my evil planet, come out, come out, come out, come out.
Somebody say evil plantation, expire by fire in the name of Jesus.
Evil plantation, expire by fire in the name of Jesus.
Hello somebody.
Hello.
Angalia jirani yako, mwambie leo ni kung'oa na kung'oa nanga.
Leo ni kung'oa na kung'oa.
Leo tunang'oa na tunang'oa nanga.
Leo tunang'oa na tunang'oa na.
Sema kaa tayari kuwachekelea waliokuchekelea.
Kaa tayari kuwachekelea waliokuchekelea,
Sema waliokuona ukiwa chini.
waliokuona ukiwa chini.
Ni masaa ya niwaone wakiwa chini.
Ni masaa waone wakiwa chini.
Kamata neema my sister.
I receive, I receive, I receive.
Kamata neema my brother. Kamata hii neema. Wapendwa, tunasonga mbele.
Aha, aha,
Tunasonga mbele. Wakati unaona kuna utatanishi, sisi tunajua kupasulia hapo na kuombea katika jina la Yesu.
aha, aha. Yes.
Upasue na upasue anga kabisa.
Aha,
Nasema kupasua na kupasua anga.
aha.
Pokea mafuta ya kupasua anga.
Ninapokea.
Hey! Am I talking to somebody?
Yes.
Upasue na upasue anga. Biashara upasue, na si kupasua tu, upasue kabisa. Na kuombea Mungu akupatie jina ambao we cannot avoid you. You cannot pass unrecognized. Unaingia mahali they know you are around.
Hallelujah.
They know you are around. I hear somebody.
Aha. Yes.
Unaingia mahali hata kama wanakuambiaga unaenda hiyo kanisa hawapendi, lakini unaingia mahali they cannot avoid you. They cannot avoid you.
Aha. Amen.
Something happens that makes you to be recognized.
Aha.
Even though unaenda hiyo kanisa hawataki na hatuombi ruhusa kuja hapa.
Aha. Aha. Aha.
Sema my Father, my God, every evil plantation, where are you now?
My Father, my every evil place, where are you now?
Lose me by fire.
Use me by fire.
Come out by fire.
Come out by fire.
Sema every evil plantation in my thinking, in my mind system, where are you now?
Every evil place in my thinking, in my mind, where are you now?
Every evil plantation in my body, where are you now?
Every evil place in my body, where are you now?
Come out!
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 In the name of.
Jesus.
Are you here somebody? Nasikia Bwana akininenea. Nitangaze mtu ako, nitangazie mtu ako hapa. Mtu ambaye amekuwa akifeel kama anga inaharibika. Anga haitaharibika.
Amen.
Haitaharibika.
Aha.
Ai, haitaharibika.
Aha.
Bwana ananiambia niongee na mtu Kwa hapa unasikianga anga ya biashara ni kama inaharibika, anga ya maisha ni kama inaharibika, anga ya kipesa ni kama inaharibika.
Aha. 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 Aha.
Anga haiharibiki, sema haiharibiki.
Hallelujah.
Ay. Am I talking to somebody? Mtu ambaye anasikia anga, kuna kakitu ana sense ambayo ni kama si kazuri.
Yeah.
Unasikia anga ni kama inabadilika, inaharibika. Haiharibiki. Na hata wakati mambo itajaribu kuharibika, uiambie hamujaharibika. Maana ninambeba mmoja ajui kuharibu mambo, anatengeneza.
Hallelujah. Amen.
Oh my God.
Aha.
Ay. Are you here somebody?
Hallelujah. Yes.
Mtu aliniuliza juzi, je, wewe unaweza ukashikwa na corona? Nikamuuliza corona inashikwa watu wa gani? Nikaniambia mtu yeyote aliye uhai anaweza akashikwa na corona. Nikamwambia mimi siko uhai.
My God.
Mimi nilikufa ndani ya Kristo. Na sasa sio mimi naishi tena, ni Kristo anaishi.
Aha. Aha.
Kama haipati watu walikufa, mimi nilikufa kitambo.
Aha. Hallelujah.
Nilizikwa na Kristo. Hata nilikupeleka kwa maubatizo, nikakusomea maandiko ya kwamba ulizikwa na Kristo, na sasa sio wewe unaishi tena, ni Kristo anaishi tena.
Amen. Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Maiti hawana madeni, na wewe hautapata madeni, maana tulikufa na Kristo na tukaamuka na Kristo.
Aha. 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 Aha.
Nasema waliokufa hawagonjeki tena.
Aha.
Sio mimi naishi, ni Kristo aliye ndani yangu.
Aha. Hey. Ah. Ah.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Sema every evil plantation, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire.
Every evil planet, lose me by fire. Lose me by fire. Lose me by fire.
Are you here somebody?
Yes.
Wacha kukohoa kohoa, tukikohoa unaanza kufikiria ni kama unakohoa corona. Sisi tulikufa, hatuko tena. Ni Kristo aliye ndani yetu.
Amen. Aha.
We died long time ago and Jesus is alive in us.
Aha.
The life that I'm living, it is not my life.
Aha. Aha.
It is a borrowed life.
Aha.
The life of Christ.
Aha.
Can I talk to somebody?
Aha. Talk to me.
Kama maiti hawakui maskini, hautakuwa maskini.
Aha. Aha.
Because we died in Christ.
Aha.
We resurrected in Christ.
Aha.
I no longer live.
Aha.
Christ lives in me. The hope of glory.
Hey. The hope of Yeah.
Ay, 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 ay. Yeah. Ay, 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 ay. Am I talking to somebody?
Preacher.
Angalia jirani yako, mwambie wamechelewa.
Wamechelewa.
Hawakuoni tena.
Hawakuoni tena.
Sema Jesus.
Jesus.
Hello somebody. Kitu yoyote wanakutumia sio wewe, wanatumia Jesus.
Hello. Aha. Aha.
Amesema ya kwamba atakaye kunguza ananguza mboni ya Mungu, sio mboni yangu, mboni ya Jehova.
Aha. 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 Aha.
Maana siishi tena, ni Kristo aliye ndani yangu.
Aha. Aha.
Alipokufa nilikufa na yeye, alipopelekwa msalabani nilikuwa hapo, wakimweka kaburini tuliingia pamoja.
Aha. Aha. Aha.
Siku ya tatu alipofufuka nilifufuka na yeye.
Aha. Aha. Aha.
Sema
Yeah. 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 Yeah.
Somebody say yes.
Yeah.
Ukiondoka nyumba hii usiwe na hofu tena, maana evil plantation waliokupandia tuna switch into the revelation.
Aha.
Wanaweza kuwa walikuwa wametushika, maana we were not in the revelation, but now we are transacting business.
Aha.
We are coming from normal to spiritual.
Aha.
We are coming from flesh to the understanding of scriptures, to the knowledge of glory.
Aha. Aha. Aha.
We are no longer preaching.
Aha.
We are bringing him the knowledge of glory, the knowledge of glory.
Aha. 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 Aha.
Evil plantation, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire.
Aha. Fire. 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 Fire.
Somebody say fire. Are you here somebody?
Fire.
Lala. Maana hatuwezi kukufa tena, maana tulikufa ndani ya Kristo.
Hallelujah. Aha.
It is legal to die twice.
Amen.
We cannot die twice.
Aha.
We die in the first place.
Aha.
The second one is about sleeping.
Aha.
You just sleep and wake up.
Aha.
And then we meet our Jesus on the air.
Aha. Hallelujah.
Ah, yeah.
Ah.
Masakalabakotalaba.
Hey, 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 hey.
Hekatalabalaba. I am sensing life in this church.
Aha.
I'm sensing life in this church.
Aha.
There is spirit of life in this church.
Aha.
There is spirit of anointing in this church.
Aha. Aha.
Life is changing.
Right.
Life is changing.
Right.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Hey.
Are you here, somebody?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, do something to me in the name of Jesus.
My Father, my God, do something to me in the name of Jesus.
The Bible says, if the spirit that was with Jesus, that took Jesus from the grave, if that spirit is in us, it will fertilize our mortal bodies.
Aha.
It will fertilize.
Preacher. Preacher. Yeah, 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 yeah.
I am sensing life.
Aha.
Biashara za watu zinaamuka leo.
Aha.
Nasema biashara za watu zinaamuka. Afya ya watu inapona.
Aha.
Hata usingojee nianze kuomba.
Aha.
Saa hii ninaongea, miujiza inatendeka, neema inakuja.
Aha. Aha. Aha.
Nasema anga inabadilika, kuna neema imeachiliwa.
Aha. Aha.
Hata usingojee wakati wa maombi, anza kukamata yako saa hii, anza kukamata neema, anza kukamata maisha yako, anza kukamata baraka zako.
Aha. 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 Ninapokea. Napokea.
Hey! Hey! Sema, my Father, my God, every evil plantation, come out of my life.
Every evil plan
Command it to come out of my life.
come out of my life.
Command it.
Evil plantation, come out of my life.
Command it. Command it.
Evil plantation, come out of my life.
Command it. Command it.
Evil plantation, come out of my life.
Command it. Command it.
Evil plantation, come out of my life.
Command it. Command it.
Evil plantation,
Command it.
plantation,
Rakata labala. Shalalala.
evil plantation,
Oh yes. Command it.
evil plantation, come out of my life.
Command it. Command it.
Evil come out of my life.
Command it. Command it.
Evil plantation, come out of my life.
Command it. Oh yes.
Evil plantation, come out of my life.
Oh yes. Oh yes.
Evil plantation, come out of my life.
Oh yes. Inua mikono yako. Sema kila pando Bwana hakulipanda.
Kila pande Bwana toka, toka, toka,
Ng'oka. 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 Sema magonjwa